How do we enter the election year without a candidate? Hiyo ni wasiwasi Wakenya wako nayo, kweli si kweli? Kuna wale wanasema tungeingia the election year tukiwa na candidate. Kuna wale wako wanasema basi Malombe amesema ni Oktoba, Novemba. Kuna wale wanasema tusiingie the new year without a presidential candidate. Haya yote tukitoka Kitui, I want to assure you, one word is enough to a wise man. Vile hawa serikali wako retreat, nasi pia United Alternative Government tutakuwa na retreat yetu. And these are the issues we want to address. Our unity to the end, the issue of a single presidential candidate. And I can tell you today, there's more than unites us than what divides us.
Muangalie kila pembe ya kaunti hii na kaunti ya Makueni na Machakos na kaunti zote, kwa sababu nataka niwahakikishie, hata ingawaji Bwana Ruto anasema ati bla bla bla, tayari anajua ameshindwa. Yeye anajua. The numbers are not adding. Therefore amesema atuwasukume somewhere kule kwa Gladys Wanga waongeze 1.5 million new voters. I'm telling you directly from his mouth. Alafu ingine hiyo ya Gladys Wanga, alafu anataka another 1.5 million kwa Kilifi, upande wa Coast, Mijikenda. Of course hao wote ni watu wetu wote, hata wa Gladys Wanga. Lakini hapa nyumbani nawasihi, in November, first of all, wale vijana ambao wako na vitambulisho hawajachukua vitambulisho vingine ziko Registrar of Persons, form a task force. Kama kuna ID yoyote na lie Nairobi, ichukuliwe haraka, watoto waletewe, wajiandae kuchukua in November, the final mass registration. That is my appeal to you along with your colleagues here. Mufanye hiyo final thing, push, push it kabisa. Na hayo mengine, High Grand Force is actually in your county and Tharaka Nithi. I think you need to make noise before you talk of Vision 2060. Bwana Ruto, tupatie High Grand Force, because that is where we shall irrigate all the land up to Tana River and Garissa. Let us call him out in a nice way. Hey, mimi sio kuwekea mimi lami kwenda Muna. Anaweka taniwekea lami. Hey, this is very cheap. Very, very cheap. So let us do the right thing. Na Mungu atakuwa pamoja nasi. Once again, thank you so much. We know this has taken a lot of, tumesikia wengine hamkulala usiku mkitengeneza mambo haya. Apostle.